Kitabu cha Zaburi sura ya 23 na ya 24. Ndiyo kanisa la Mungu, tumsifuni Yesu Kristo. Karibuni sana wapendwa mahali hapa katika kipindi chetu kizuri cha usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti. Nami naitwa Mwalimu Petro na kukaribisha mpendwa, kama ndio unaungana nasi leo kwa siku ya kwanza, tupo kwenye kitabu cha Zaburi. Ni programu yetu muhimu sana ya kusoma Biblia nzima na kuimaliza. Hivyo kama kuna vitabu ambavyo ulivimisi au hujavipata, tembelea ukurasa wetu wa YouTube na wa Facebook kwa jina la Jerusalem Family TV Mwalimu Petro na Evodia Mazwile. Tembelea ukurasa wetu huo wa YouTube na Facebook, utakutana huko na vitabu vyote ambavyo tumekwisha kuvisoma kuanzia kitabu cha Mwanzo na kuendelea, na utaendelea kusoma mwenyewe na kuendelea kuimarishwa katika Roho Mtakatifu, maana neno la Mungu ni chakula cha uzima. Watu wa Mungu, tuendelee na kusoma Biblia na tupo kitabu cha Zaburi. Tusali ili tuanze rasmi usomaji. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Bwana Yesu, tunajinyenyekeza katika mkono wako ulio hodari. Tunampinga shetani na tunakutii wewe Mungu wa kweli. Tunaomba uendelee kukaa na sisi katika neno, maana neno ni taa ya miguu yetu na ni tamu. Tunaomba tuwe tunalitafakari mchana na usiku. Ndio maana tunaomba uanze na sisi sasa, na Roho wa Mungu we mwanga wetu kutufungulia fikra na mioyo tupate kulielewa, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Watu wa Bwana, tunaendelea kusoma kitabu cha Zaburi ambapo leo tutaangalia Zaburi ya 23 na ya 24. Katika Zaburi ya 23 tutaangalia kwa habari ya mchungaji mwema. Hii ni moja ya zaburi maarufu sana. Na katika sura ya 24 tutaangalia kwa habari ya ibada ya hadhara mlangoni pa patakatifu. Je, unajua kama nchi na vyote ni mali ya Bwana? Tuungane sasa na ndugu zetu wa Word Project tuanze rasmi usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti.
Zaburi ya 23. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Zaburi ya 24. Nchi na vyote viijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakao ndani yake. Maana ameiweka misingi yake juu ya bahari, na juu ya mito ya maji aliithibitisha. Ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Ni nani atakayesimama katika patakatifu pake? Mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe, asiyeinua nafsi yake kwa ubatili, wala hakuapa kwa hila, atapokea baraka kwa Bwana na haki kwa Mungu wa wokovu wake. Hiki ndicho kizazi cha wamtafutao, wakutafutao uso wako, Ee Mungu wa Yakobo. Inueni vichwa vyenu, enyi malango, inukeni, enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Ni nani mfalme wa utukufu? Bwana mwenye nguvu, hodari, Bwana hodari wa vita. Inueni vichwa vyenu, enyi malango, naam, viinueni, enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Ni nani huyu mfalme wa utukufu? Bwana wa majeshi, yeye ndiye mfalme wa utukufu.